Official launch ya Danihela nimekutana na my brother, big brother Mwana FA.
Wasafi is in the building.
Yeah. Kwanza unazungumziaje? Nimesikia pia huko ni miaka 20 ya AY kwenye game ya Bongo Flava na kuna uzinduzi pia wa Danihela.
Ameshafikisha miaka 20. Wow.
Nimeisikia huko.
Muda unaenda. Swali lako ni?
Unazungumziaje hiki ambacho anakifanya AY siku ya leo?
No, kwanza miaka 20 kwenye kitu chochote sio miaka midogo. Yaani unaweza kuwa na mtoto naye akawa na mtoto ndani ya miaka 20, sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo big up kwake, big up kwa wote ambao wamechangia, hata ambao kumpisha barabarani tu wapite Hawaii Studio. Big up kwao, ni washukuru kwa niaba yake, na niseme kwamba ni mfano wa kuigwa, watu wapende vitu wanavyovifanya, wasanii wapende vitu wanavyofanya, watu wasikate tamaa. Na hakika katika miaka yake 20 kuna mahali alikuwa karibu kuacha mziki kabisa kwa sababu ya kukatishwa tamaa na vitu kama hivyo, lakini akakomaa. So ni inspiration, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwafundishe watu wengine kwa matendo namna ambavyo hivi vitu vinafanywa.
Bado wakubwa wanaendelea kuangaliwa kwa namna ya kitofauti na hawa wasanii ambao wanakuja, lakini kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye muziki, hususan masuala ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na yanatoka kwa wasanii hawa hawa. AY umekuwa pia ni moja kati ya watu ambao unawapigania wasanii BASATA. Una nini cha kuongea kwa sababu ya matukio yamezidi kuendelea?
Umeniita AY?
Mwana FA.
Huwezi ujue hata kuna mashehe wauni, kuna wachungaji wauni, lakini hiyo haimaanishi Uislamu unakuwa mbaya au Ukristo unakuwa mbaya. Vitu vya hapa na pale as long as vinahusisha watu wengi, kama nilivyokuambia, haviwezi kukwepeka. Kwa hiyo ni matatizo ambayo tumeamua kwamba bwana, tushaamua kwamba tunauza nyama, hatuwezi kuogopa damu moja kwa moja. Ni vitu ambavyo tutakabiliana navyo mdogo mdogo, ni lazima tukumbane navyo na ni lazima tuvitafutie masuluhisho.
Sawa sawa. Wasanii tofauti tofauti wanazidi kutuwakilisha sehemu tofauti tofauti. Tumeona juzi Ommy Dimpoz amefika mpaka NBA. Mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye live ya Ommy Dimpoz kucheka kile ambacho alikuwa akikiongea kuhusiana na lugha kuwa imemsumbua kidogo ni Mwana FA. Pia niliona pale uliweka emoji za kucheka sana. Unaizungumziaje hii pia na kwa wasanii wana nini cha kujifunza kwenye hii lugha kwa kidogo lugha ya Kiingereza?
Lugha au ama nini? Lugha sio lazima, kusema kweli, lugha sio lazima hata kidogo. Mziki ni mziki. Tunaimba nyimbo za Wakongo hapa kila siku, hatuelewi hata wanasema kitu gani. Kuna wimbo hapo ulilia kweli, prakata tumba, unajua hata manake nini. Kwa hiyo haijalishi lugha, haijalishi. Tulikuwa kama ukiona namtania ujue nafanya utani, lakini mimi ni mmoja wa watu wanaoamini kwenye Kiswahili na naamini tunaweza kufanya mziki mzuri bila kutegemea lugha ya mtu yote, na tuna soko kubwa. Kiswahili kinaongelewa na mamilioni ya watu duniani, ni mojawapo ya lugha kubwa kabisa, soko letu ni kubwa. Nafikiri tunachoweza kufanya ni kulifanyia execution sawa sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Sio lazima kujua Kiingereza.
Okay, maswali mawili ya fupi utaliuliza swali lako. Umekuwa ni mtu ambaye sio wa kuweka sana.
Unajua umeanza
Yeah, umekuwa sio mtu wa kuweka sana mahusiano, yaani kumweka mke wako sana kwenye Instagram. Lakini mara tulivyompost kulikuwa kuna reaction tofauti tofauti za mastaa. Uliutegemea pia ile kutokea kwako?
reactions za namna gani?
Watu kuwa excited, Mwana FA leo imekuwaje, amemposti mama na nini?
Mahusiano yangu sio siri, ni private. Sijui kama unajua tofauti. Kuna tofauti ya secret na private. So ya kwangu ni private, sio siri. Mi sipendi tu kufanya hivyo kama ambavyo watu wengine wanapenda na ni haki yao kuwaposti wenzao. Kwa hiyo so good man.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia, kumekuwa kuna trending sasa hivi ni Dr. Mwaka kuwa na wake watatu.
The legendary Dr. Mwaka.
Dr. Mwaka mwenyewe, oh yep.
Kulungwa.
Mkulungwa mwenyewe kabisa kuwa na wake watatu na ameweza kuhandle hiyo situation, na kumekuwa kuna maneno tofauti tofauti. Mwana FA, dini inaruhusu kuwepo na mke mwingine na mke mwingine pia, tutegemee hilo pia au haujawaza kufanya hilo kwenye
Sijawahi kuwaza kusema, sijawahi kuwaza hivyo. Lakini dini inaruhusu na kuwaweka wanawake watatu kwa namna moja afu bado wakawa wanapendana sio mchezo. Kwa hiyo nafikiri Dr. Mwaka noma.
neno lolote kwa Mkulungwa Dr. Mwaka?
Yeye ni mkulungwa, ndo kiongozi wetu sasa hivi, tumemkubali sana.
Kura zote kwake. Ulikuwa na swali?
Umeongelea kwa Ommy Dimpoz kuwakilisha Tanzania kule NBA, na kwa Tanzania imekuwa chache sana nafasi kama hizo kutokea. Kwa sisi East Africans tunakoma wapi as celebrities
Niliwahi kwenda kwenye ile game.
Haikuwa hivyo ambavyo tunategemea compared to Nigeria, South Africa.
Hata sikuwahi kupay attention kwamba kuna wasanii ama kuna watu wanawakilisha nchi zao kwenda kwenye ile game. Mimi niliwahi kwenda na nilienda kama mimi nimeenda kuangalia game, ni mpenzi wa basketball. Yeah, that's it. Haikikuwa kitu kikubwa. Nafikiri kama kuna si mimi jinsi ninavyoona ni kwamba kama kuna uwezekano wa wasanii wa Tanzania kuonekana zaidi duniani, hizo nafasi zitumiwe zote. Kwa hiyo ni kitu kizuri kimetokea, lakini sitaki mkifanye kwamba ni kitu ambacho labda kimepeleka mziki wetu mahali ya nini, ni kitu tu kwa ajili ya showbiz na nini, ambacho ni kitu kizuri, lakini siamini kama ambavyo unakiweka. Yani sijui imesound vipi, imesound kama yenyewe pia imepeleka kuna mahali mziki wetu umepelekwa wakati haiko hivyo. Pengine kinachoweza kutokea ni kwamba kwa sababu kulikuwa na mastaa wengi wa nchi mbalimbali wakiwemo wasanii, wa actors, directors, Ommy Dimpoz anaweza kuwa ametengeneza connection, ambacho ni kitu kwa jinsi ya Ommy alivyofasta na hakika kimetokea. Sitaki kukwambia nini kimetokea, na hakika kimetokea na kunaweza kukawa na vitu vizuri vinaweza kutokea hapo. Lakini kwa tukio lenyewe ni kitu cha kawaida, it's just a basketball game, man.
Muuliza FA maswali mengi, biashara yoyote mashabiki wanapaswa kufahamu au chochote pia kutoka kwako?
Na saizi ni Fine by Falsafa mwanzo mwisho. Watu waachane na harufu za kibinadamu, wanukie vizuri, unyunyu wa taifa huko na vitu kama hivyo. Na kuhusiana na mziki utasikia soon. Unajua inavyokuwa. Kuna siku nitaamka vizuri tu nitakwambia bwana nimeamua kwa sababu hii, hebu sikilizeni hii muone kama mtaweza kuenjoy ama nini.
Hongera sana, moja kati ya brand ambazo zinadhamini pia kipindi cha radio kutoka kwa msanii.
Bless up, bless up. Asante sana.